Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe siri hii ambayo huenda hujawahi kuijua, lakini ina nguvu kubwa na inahitaji uijue ili maisha yako hapa duniani yasije yakaishia njia panda. Kusoma kitabu cha Mathayo 12:36 mpaka 37, Biblia inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Narudia tena, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hii inakufundisha nini na unatafakari nini juu ya neno hili? Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaongea tunayojisikia tu bila kuangalia, je, yale mambo tunayozungumza yana maana gani kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili? Watu tunaoteseka leo ni kutokana na yale maneno na mawazo ambayo tuliwahi kusema kwenye maisha yetu. Kuna watu tuliwahi kuwalaani, kuna maisha yetu yenyewe tuliwahi kulaani, wazazi wetu tuliwahi kuwalaani, watoto wetu tuliwahi kuwalaani, au hata kazi zetu, hata maisha yetu wenyewe. Tumekuwa ni watu wa kujiambia hatuwezi, Mungu hatupendi, Mungu ametuacha, Mungu hayupo, bila shaka sisi ni uongo tu, Biblia inadanganya. Inawezekana kuna mambo mengi, hata muda mwingine unakuwa na mashaka na juu ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hayo mambo kama yaliwahi kutokea, hayo yote inabidi uje uyatolee hesabu kabla ya kutoka kwenye ulimwengu huu na kwenda kuja kutoa hesabu ambayo itakuhukumu. Sibeta leo anza kujifunza kuteka kila fikra imtii Kristo. Mashaka uliokuwa nayo, wasiwasi uliokuwa nao, vikwazo uliokuwa navyo, kuhukumu ulikokuwa nako, kutosamehe ulikokuwa nako, yote ambayo hayampi Mungu utukufu yanampa shetani utukufu. Ni lini utaanza kubadili maneno yako? Ni lini utaanza kuona ushindi katika Kristo, neema katika Kristo, mwanga katika Kristo, uponyaji katika Kristo, neema na rehema katika Kristo? Umeteseka kwa muda mrefu, umejiraani kwa muda mrefu, umeonewa na nguvu za giza kwa muda mrefu, na muda mwingine imefikia hatua umeanza kukufuru na kwenda kwa waganga. Hayo yote yawezekana umeyafanya kwa sababu ulihisi kwamba maumivu unayopitia basi Mungu hana msaada wote kwenye maisha. Ni kweli yawezekana ulijua huenda msaada upo, lakini baada ya kuona kama hakuna kinachoendelea, ukakata tamaa, ukachoka, ukaogopa, ukateseka, ukaumia, ukaamua kumtenga Mungu na maisha yako. Lakini kwa kila neno, kwa kila wazo ambalo sisi wanadamu tunalizungumza, tunalisema, tunalitamka na tunalifanya, lina nguvu kubwa ya kuhukumu maisha yetu au lina nguvu kubwa ya kutuhesabia haki na kwa watu wako hapa duniani. Leo ukianza kubadilisha mawazo yako, maneno yako, fikra zako, ndipo utaanza kuona neema ya Mungu ikifanya kazi. Kumbuka, Mungu anafanya kazi pale unapotamka jambo na kuliamini. Mungu hawezi akafanya jambo kwa kutamka tu neno bila kuliamini. Neno unaloliamini kama linaendana na misingi ya kimungu, na kupa hakika litatokea. It will come to pass regardless of the time. Watu wengi tunapoona imechelewa kutokea huwa tunakata tamaa, lakini jiulize wewe, unapofungua biashara huwa unapata faida siku hiyo hiyo ya kwanza? Kwa hiyo tukiwasilisha vizuri mawazo yetu na fikra, tukaanza kufikiria scenario mbalimbali, hatuwezi tukamlaumu Mungu, bali tungeweza kumwachia muda na kuwa tayari kumruhusu ajibu kwa wakati wake. Kumbuka, Mungu yuko juu ya vyote na sisi tumeumbika kwa yeye. Sasa kama yeye ametuumba, ina maana anatuwazia mema. Tunapowaza mambo yasiyofaa na kuanza kunena mambo yasiyofaa, ina maana tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Watu wengi hapa duniani tunahisi mapenzi yetu ndo namba moja kuliko mapenzi ya Mungu. Leo kuna kitu unakiona kwako ni sahihi, lakini kwa Mungu si sahihi.
Kuna jambo unalitafakari, unahisi kama Mungu hayuko fair kwenye maisha yako, lakini kumbe Mungu yuko fair, ila wewe unachokihitaji haukijui na hakupi, kwa sababu kile kitu kingeweza kukuletea madhara makubwa kwenye maisha yako. Leo anza kutafakari maneno sahihi. Nena maneno sahihi, jizungumzie maneno sahihi, jitabirie maneno sahihi, na Mungu muongelee maneno sahihi, Roho Mtakatifu muongelee maneno sahihi, watu wengine na watumishi waongelee maneno sahihi. Kweli unahitaji kuhukumu wanadamu, lakini hiyo sio kazi yako. Inawezekana kuna vitu unaviona kwenye aidha huduma au kwenye maisha ya watu wengine, huoni kama wako sawa. Kuliko kuanza kuwasengenya, kwa hukumu, kuwanena vibaya, kuwaona wao hawafai, wewe unafaa. Ndugu yangu, unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Jifunze kutohukumu, jifunze kusamehe, jifunze kunena maneno ya baraka, kusoma maandiko matakatifu, kutafuta hekima ya Mungu kwa kila neno atakalonena mwanadamu. Lina aidha hukumu au lina haki. Chunguza maneno unayozungumza, unayowaza, kwa sababu Mungu haangalii neno unalotamka, wazo lako. Ndio maana Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno. Ina maana kabla hata ya kunena, yeye anakuwa ameshasikia. Kabla ya kuomba anakuwa ameshajibu. Kwa hiyo kumbe Mungu anayajua yale tunayoyawaza, kwa sababu yeye ndo aliyaweka kwenye maisha yetu, ila sisi muda mwingine tunatumia ubongo wetu kuwaza mambo yaliyo kinyume na Mungu. Ndio maana matokeo ya maisha yetu hayajawahi kupendeza. Leo tukijifunza kunena lugha ya imani bila kujali tunapitia mambo gani, na kupa uhakika kuna uwezekano mkubwa wa kuja kubadili historia ya maisha yetu. Leo usikubali kujilaani hata siku moja. Una uwezo wa kujibariki na maisha yako yakabarikiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Leo anza kutamka chochote, na dakika hii naamuru kwa jina la Yesu Kristo, lazima kitokee. Omba kwa imani, omba bila shaka, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Usitangulize tamaa zako, kwani tamaa zako zitakupeleka mautini. Nataka tuma maombi 12 kwa jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni ajibuye maombi atakujibu kirahisi, kwa sababu maombi haya tunaombea kwa siku zaidi ya mara 5, na mimi nakupa uhakika Mungu atatenda kwa wakati wake, lakini atakutendea haraka sana kuliko unavyofikiri. Lakini pia nataka nikwambie kitu kingine ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Anaenda kukupa maarifa, hekima na busara. Sasa nataka dakika hii anza kututafuta. Tafuta ushauri wetu juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, juu ya ndoto, lakini pia juu ya imani na utajiri wa kimungu. Watu waliotutafuta wakatafuta ushauri wetu, leo maisha yao yote yamekuwa bora na ya thamani. Lakini pia usiache kusoma vitabu vyetu. Kuna vitabu zaidi ya 50. Kuna vitabu juu ya imani, ndoto, mafanikio ya kimungu. Kuna vitabu juu ya mahusiano, juu ya tatizo lolote la mahusiano litatatuliwa kirahisi. Lakini pia tatizo la uchumi litaisha. Tatizo la kukosa kuwa nyota hapa duniani litaisha. Tatizo la kushindwa kuwa kiongozi mkubwa na kuwa nyota hapa duniani litaisha. Utatajirika, utaongoza, utamiliki na kuwa mtu mkubwa hapa duniani kirahisi. Maisha yako leo ukibadili mindset, ukatutafuta, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.